Yeye wanamsumbua. Malika anapambana kwa kumtegemea Allah. Malika anapambana kwa kumtegemea Allah. Malika, Malika, Mola kupe faraja.
Sogea, sogea. Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Hata kwa jamii, hata kwa jamii. Kila siku wewe ni kuja tu unatia vile unataka. Kwa nini usiniulize mbele ya kutia?
Lakini dada, unajiona bora kuliko mimi.
Kwani ikwaje? Sasa mimi niko bora kuliko wewe. Nimesema cha kuegamia. Afu natia huruma kabisa usikie tena aibu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullah.
Mwanangu, hamjambo? Mko salama?
Uko salama?
Sawa. Mbona ukaa chini?
Anapenda mwenyewe. Maana mbona anapenda kukaa chini kama utojua mwenye kuwa kwenye maulidi.
Ewa, njoo kaza ukaa juu hapa karibu yangu. Yaani wewe unapenda kukaa chini, ukisoma dua ni chini, kila kitu ni chini.
Kila siku sio chini mama.
Umeanza. Kwanza mnaendeleaje hapa?
Tuko sawa.
Mko salama?
Yaani kwangu mna usalama kabisa wala huko.
Tatizo?
Yaani sijui nikwambia aje.
Kwani kuna nini? Kulikoni?
Yaani sijui tatizo ni nini. Yaani sisi tu sina raha kabisa, sina raha.
Mbona jinyima raha mwanangu?
Da, sijinyimi kabisa. Kuna mwenye anayeninyima.
Mbona nini?
Anajijua. Sio mpaka kila muda nibakie na msema sema wala hata ina haja.
Yaani Sami, sikia nikwambie unajinyima raha mwenyewe. Na Waswahili wanakuambia raha jipe mwenyewe. Maisha yenyewe mafupi unazidi kuyafupiza kwa kujinyima raha mwanangu. Unakula, unakunywa.
Wala hata sina appetite ya kula sasa nikwambie.
Gari nakupeleka shule. Unakula kila kitu kwenye friji.
Yaani hizi siku sina hata appetite ya kula. Yaani ungelijua saa kama na vile nimepungua. Juzi juzi hapo nilikuwa niko na kilo 40. Hivi chakuwa 30, vilo 10 vyote. Tena vinaenda ghafla.
Itakuwa ni roho mbaya hiyo.
Sielewi. Hata sio roho mbaya.
Itakuwa ni roho mbaya ndio inakumaliza vile.
Unajua kwamba mimi kama kuna mtu kwanza na roho nzuri humo ni mimi.
La! Samia huyo. Naye mjua ni memza. Haya, mami na unaendeleaje?
Alhamdulillah, mimi sina shida kabisa.
Kweli, uko salama, umekula. Juisi ambayo nimewaletea matunda mmeona, mmekunywa.
Tumekunywa.
Umefanya ibada zako
Nimefanya. Alhamdulillah.
Mama huyu hana matatizo, hana matatizo kabisa, wala usumbuki kuhusu. Mwenye matatizo ni mimi hapa.
kwa roho yako mbaya.
Ndio ananikosesha raha, pale tu kwa roho yangu mbaya. Huyu ndio sababu.
Samia, sikiliza nikwambie mwanangu. Unajua maradhi ya hasad, ugonjwa wa chuki, ugonjwa wa wivu ni ugonjwa mbaya sana. Yaani unaenda unakonda maisha, mwenzako anazidi kunawiri na kupata nuru, jinsi unazidi kumchukia jinsi Mwenyezi Mungu anamnawirisha, jinsi unazidi kumchukia jinsi Mwenyezi Mungu anamletea baraka. Kila siku katika maisha, ule anayechukiliwa ndiye ambaye Mwenyezi Mungu anampa, anamkuza. Angalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichukuliwa na makafiri wengi, lakini mwisho ameibeba bendera ya dunia. Dunia nzima leo ni Uislamu. Kwa sababu gani?
Alikuwa na subra na akamkabidhi kila jambo lake Mwenyezi Mungu. Wale ambao walimfanyia hasadi wamedhalilika. Mwisho wa mtu mwenye hasadi ni udhalimu na kudhalilika. Utaona mwenzako anazidi kunawiri, kupata nuru, kutakata, kupata neema, na wewe unazidi kukondeana, unaisha. Sababu gani? Sababu gani? Najua fi kulubihi marad fazadahumullahu marad.
Basi utakosa kumsemea kwenye mabati yao, kwenye mama zao.
Yaani mtoto amekaa na roho kama ya konzi. Utafikiria kutoka tumbo la Malika wewe, au alijibadilishia mtoto wakati na kuzaa? Subhanallah, hasada ina mwisho mwanangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametunasihi kupendana. Innamal mu'minina ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu. Kwa nini hata angekuwa mkai naye yuko barabarani huko hata umjui, isipokuwa tu mmemchangia la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, lazima muunge kindugu. Sisi Waislamu wote duniani ni ndugu, na ndio maana Mwenyezi Mungu akatuhusia tushikamane kwa kamba moja, wala tusifarikiane. Ukileta ufarakano na mwenzako unaleta chuki kwa Mwenyezi Mungu. Mwanangu, hasira za Mwenyezi Mungu hutozitawala wewe, hutoziweza. Mwenyezi Mungu akutupia chuki wewe, utakosa pa kukimbilia. Ningali na kushauri, niko mzima na pumzi zangu. Samia, itakullah, muogope Mwenyezi Mungu mwanangu. Kuna leo, kuna kesho, kuna kufariki. Huyu ambaye unamuona ni yatima, amefariki mama yake, kesho na mimi nitaondoka, utabaki kama yeye. Hilo likumbuke. Mimi sitoishi daima milele duniani. Na ndiyo maana jifunze kupenda watu, jifunze kuwa na ndugu zako vizuri. Huyu hapa ambaye uko naye nenda kuachia naye kama ndugu.
Eti utaniachia naye jamani, utakuwa nitakii salama.
Asante sana, asante. Ona, kaa hapo basi tuongee kidogo. Kuna kitu nataka tuongee.
Kakangu.
Sister, unajua sasa kuna kitu nataka tuongea.
Kitu gani?
Na nimeamua kuambia wewe njoo juu najua wewe ndio unaweza kunisaidia.
Kakangu, kuna tatizo kwani?
Sikia kwanza. Unaona ile siku alinituma kwa yule nani, yule mama yake, kama ni mama yake na Sami, kama ni anaitwaje?
Oh, kwa Malika.
And okay. Malika.
Kuna nini?
Kuna kitu kilitokea pale
Kitu gani tena kakangu? Mbona pale kuna wastaarabu mmoja tu ndo mcharuko pale. Nini tena?
ile siku. Nilienda pale, basi mwenyewe tulikuta nani alikuja kutupokea, kama ni nani, kama ni mimi sikumbuka hata jina lake. Akaja akatupokea. Ewana, alikuwa binti mzuri sana, nilitokea tu nikampenda.
Oh, Samia.
Samia njoo nani?
Samia pale ni miongoni mwa mabinti wa Malika. Dada mmoja hivi, binti mrefu mweusi.
Ah, sio huyo, sio huyo.
Na kuna mwingine mfupi wa rangi hivi, mpole tu.
Huyo huyo, huyo huyo sasa.
Kafanyaje tena?
Yule binti wala mimi nilimpenda. Yaani nasikia kama moyo tu kana nisi.
Kaka.
Sasa bwana wewe. Unajua tena. Ila tu njoo bwana sana nakwambia, kaa hapo tuongee kidogo. Nataka nisaidie.
Sasa yeye nikwambia umempenda sana.
Nishakwambia mimi yule binti nimempenda.
Sasa tunafanyaje?
Nataka unisaidie basi kisi unaweza kukutanisha.
Ipo njia moja tu.
Kwanza kimoja nataka nani utafsirie kisi wale wapinti wako. Miss.
Yaani wale mabinti, Malika na mabinti wawili.
Aha.
Kuna Samia ndio yule binti kwanza kumkuta ameniambia ni binti mrefu hivi mweusi. Yaani yule ni shoga yangu, yaani rafiki yangu, tunafahamiana A to Z, yani mapepe mwenzangu.
Mhm.
Alafu Sabra ndio yule binti umemkuta pale, yani kama ulivyomkuta ndivyo alivyo, mpole, hanaga mambo mengi, yani ni mstaarabu.
Mashallah.
Mstaarabu kabisa.
Yaani yule hana mambo kama ya kwetu ule kiukweli.
Mimi sasa ndio maana nimependa nikwambie wewe, julishasikia kama mna yaani mko marafiki, si vile? Ndio maana sasa ningependa basi tukutanishe. Juu nimeona niko na oga oga, hawezi kanibalia, basi tukutane mimi mwenyewe.
Kaka
Sasa wewe unisemee.
kaka. Yule ndivyo alivyo. Alafu kuhusu la swala la kukutana naye, mimi kwanza sijui kakaangu na bahati. Muda tu nimeweza kuongea na Salma na Samia, amenambia kwamba muda si mrefu anakuja, ameniambia kuna habari mpya. Maana ule ni shoga yangu akusagia habari mpya.
Atakuja hapa?
Ameniambia anakuja tu, muda tu unaweza kumuona kaingia. Si unajua tena wale watoto ni hatari. Atakuja sasa hivi, akifika mimi nitampa taarifa zako na kuhusu Sabra, wewe usihofu. Kila kitu kitakwenda sawa. Yaani ujisikie uko huru, ujisikie uko na amani, yani hey.
Naam.
Kwanza wale hawezi hata kuniangusha ule ni shoga yangu. Yaani kuhusu hilo.
Wewe tu kisu namjua ni vile. Mimi sijamuona hata. So unajua ni miaka mingi.
Atakuja utamuona, yaani muda tu si mrefu atafika. Ndio maana unaona kama mimi leo niko tu nyumbani sijisikii kutoka.
Wewe tu uende ongee naye, mfahamishe kisi ilivyo, kisha utaniambia. Tena wikiendeka safi. Nitakupatia zawadi.
Kweli kaka.
Nitakupatia zawadi.
Zawadi, zawadi. Kuhusu hilo kaka, kwanza ndo anakuja na hivi na nataka nipigie tena simu nimwambie amefika wapi, anakuja nampa hizo habari.
Wewe usijali tu.
Kaka yangu wala hata usijali, mimi nitaongea naye na kila kitu kitakuwa sawa.
Wewe.
Sema uendelee na shughuli zako, mimi niendelee na mishemishe zangu.
Naam.
Muda si mrefu atakuja, alafu mimi nitampa taarifa zako.
Ewa, wewe nakusubiria kweli. Wewe unajua nakubali.
Kaka. Mimi nimejua naambia na habari mpya nimekupatishia mchumba, kumbe kuhusu hilo. Kaka wewe hata usijali.
Poa, asante. Yeah.
So.
Naam.
Niambie.
Za siku kwanza, ujambo.
Mimi nipo, wewe umejifanya mtu hatari.
Ah, sikia sasa, yani wewe hujachaga tu mambo zako.
Alafu
Kila siku ni hayo tu.
sasa mimi nikishaacha dunia inaendaje? Kwa mfano.
Yaani wewe nishakuzoea tu. Unajua tena besti yangu. Aya, leta habari sasa.
Sio habari, wewe umenipigia simu ukaniambia una mapya. Sasa ndio na mimi nilikuwa nasubiri kabla sijaanzisha ya kwangu.
Njoo hata mna breakfast lakini.
Niambie sasa. Niambie sasa.
Nilikuwa na shida kuongea na wewe tena sana.
Kwa shida zako hazishage, niambie.
So, kwa hiyo sasa nilikuwa nasema hivi. Yaani ninakulaumu sana wewe. Nilikuwa sitegemei kama unaweza kanifanyia hivi. Yaani nilikuwa sitegemei kabisa, maana tuna share mengi, alafu nashangaa umenificha tu ghafla. Hata njoo Azraji anakuja unashindwa kuniambia kweli, mi besti lako.
Mimi nijua labda kuna umbea mpya umepata huko, mimi sijakwambia, kumbe wewe
Ah. Yaani ukinionaga tu unaona tu ni umbea. Saa zingine tunaongea tu ambao viko serious.
Sasa sikia nikwambia.
Teme niuzi. Aha.
Yaani shogangu kakaangu alipofika kwanza hana hata muda mrefu. Kwanza samahani ningehafilika. Alafu lingine naomba tu niwe radhi.
Yaani hapo hata nilikuwa sikuelewi kabisa. Sasa eti ni kuwe anafika, mimi najua mambo mengine haukawiyagi kunambia. Hilo tu, alafu la muhimu kabisa, la muhimu. Bora tu ungeniandikia message. Hapana, Sakina.
Wewe nani nishakwambia kama nimehafilika, samahani. Kwanza kingine nimekumbuka. Na good news. Hivi mwanzo kwa mashangingi, mashambenga, mashoti, manini, usutwa, umbea, kila kitu kwetu. Sasa hivi umbea, usutwa, ushangingi na nini tunaenda kuacha.
Na nini tena? Mbona jipya?
Habari mpya hii. Sasa hivi mimi na wewe tunaenda kuwa sijui hata nisemeje.
Kuwa nini ndugu yangu?
Kakaangu. Kuna siku kuja pale kwenu, ulikuwa wapi?
Unajua mimi ni mtu wa busy busy sana.
Kaja kwenu kamkuta mdogo wako ndo kwanza kaanza kifafa cha mapenzi.
Hey. Labda niko naota. Hivi unasemaje tena? Rudilia tena.
Unaota au unasema kweli? Kaka mkampenda dada mdogo wako shogangu.
Sakina, acha utani. Acha utani, punguza, kuwa serious kwanza. Mbona
Sikia sasa nikwambie kama ulikuwa hauna taarifa. Kakaangu kaja kwenu, kamuona mdogo wako, sasa hivi ndo kashaanza, kashatangaza ndoa na ndo kwa hatujaongea na familia yetu, ndo kashaanza kutangaza ndoa. Sasa hapo shughuli ni kwako.
Hivi unazungumzia mdogo wangu gani?
Kwani kuna shida ngapi?
Wenda hapa naweza kupata mapenzi.
Ah, wewe jifanye umechomoa betri Sabra huyo huyo.
Hapana Sabra mwenye mimi unajua.
Jifanye network hazifanyi kazi eh.
Hivi uko serious?
Ndio maana nikakwambia sasa mimi nakwambia hivi.
Asa kinatia utani pembeni, uko serious na venye uko unaongea kabisa.
Yaani mimi nafurahi kama wafu unaambia habari za utani.
Sasa mimi mbona ni best yako kwani nasikia unanichanganya kabisa. Anaendaendaje kwa mdogo wangu na mimi niko. Wewe sasa wewe best una faida gani wa mimi na wewe? Au unanitania ndugu yangu? Mimi hapa sijaelewa wala hata sikuelewi kabisa.
Sasa wewe umeniambia naendaje?
Sikuelewi.
Kwanza sasa nenda na miguu yake. Kwanza unataka kuniambia kipindi kama unaona yeye Sabra, wewe ulikuwa wapi?
Sakina, kumbuka mimi ni best yako. Naona yani we sijui kuna sisteme nyingi sana za kumshawishi aje kwangu. Kwa kweli kama kuna siku unaniumiza ni siku ya leo. Hivi tangu tuliishi mimi na wewe, ulikuwa tu haujaona kama mimi namfurahia kakako?
Unasemaje wewe?
Ni mara ngapi ulikuwa ukinionyesha picha? Unaiona mwenyewe katika uso wangu, unaiona kama nimemfurahia. Kwa nini haukuniambia? Ufanye kunificha kakako wakati anakuja. Ufanye kunificha mpaka unakogotana na mdogo wangu.
Unajua kama nakushangaa. Yaani una ushapu wako wote na utoto wa mjini ushabeka shabeka na ushangii kumbe Yaani hivi wewe ni shepu tu wa mamishe mishe mishe kumbe haujataka kujiongeza.
Hapana. Hapana, yani
Kwa nini hukuniambia mapema? Kipindi nimekuonyesha picha nikwambia kakaangu anakuja. Nimekwambia kuhusu historia ya kakaangu. Nimekwambia kila kitu. Kwa nini hukuniambia mapema?
kwani wewe si mtu mkubwa, hauwezi ukajiongeza nasikia umeniuzi kabisa.
Kwani mimi ndo nimempenda? Wewe ndio ulikuwa unastahili kuniambia, japokuwa kakako hivi na hivi ni amri kadha wa kadha, unaona shoga yangu ni hivi. Umeona? Mimi ningejua jinsi gani na save tatizo. Sasa wewe umesha na
Nilikuwa sijui kama una akili ndogo kiasi hicho.
Alafu
Kwani wewe ulikuwa hauoni kama mimi ni best yako kabisa? Na jinsi nilikuwa nakusumbua mpaka picha yake, yani kila siku unanitumia ni picha yake na nakwambia kama nafurahia. Kwani ulikuwa haujiongezi kweli?
ama kweli
Nasikia unaniuzi kuanzia leo, wala mimi sioni faida ya urafiki ya mimi na wewe.
so ndio kwanza urafiki na unaisha sasa.
Ukizani unauliza jibu ni maswali.
Acha ujinga, we kazi bado ipo. Yaani umekuwa mjanja mjanja, kumbe hata akili huna. Ukashinda kuniambia shifti, unaona mimi kakaangu hivi, ukabomoka tu, ungeporomoka mimi ningejua mapema. Sasa tusije kuharibiana siku. Kwanza hapa tu kwanza nilikuwa na mpango wewe huo huo unionyeshe gisi tutaingia kule kilaini.
Nitakuonyesha vipi na wakati umeshaliharibu?
Mimi sijajaribu, umejaribu mwenyewe kwa sababu ungeniambia mapema. Oh, unaona sasa ndio kwanza mimi nimeshaleta habari zangu ndio umeniletea za kwako. Sasa ndugu, oh, tunajuana mimi na wewe. Tusije yani wewe ishia hapo hapo. Habari za kakaangu achana nazo. Ndio tayari ameshazama dimbwi kwa mdogo wako. Sasa ni wewe hapo utajua mbivu na kavu. Sasa shughuli unayo shogangu.
Kosa unanitahadharisha.
Sasa nakutahadharisha, nakwambia sikuhofu wala sikuogopi, ndio nakwambia. Upo nyonyo? Why?
Yaani hapa nakushangaa, maswali linaishia hapa ndugu yangu.
Ndio unafanyaje sasa? Unanitishia maisha mimi?
Njoo misheni inaanza.
Aha.
Yaani sasa yote umezungumza nimekusikia. Subiri nikwambie sasa unielewe vizuri. Sikia nikwambie binti, una haki ya kuongea lolote lolote unalolitaka. Sababu ni uko kwenu. Ukitaka kumjua Samia, unifuate nyumbani. Ndio utanijua SK. Mimi ndio Samia binti Malika. Maana naona tangu tulianziaga kujuana ulikuwa haujanijua vizuri. Hapo tu unanitahadharisha. Ndio mission inaanza. Sijui unanielewa.
Umemaliza?
Kosa nikwambie ni hivi. Jifanye wa kunichongolea mdomo, jifanye wa kuninyoshea kidole. Kumbuka mimi nani. Na mmelianza nini, mtalimaliza nini nini. Na alafu hapo hapo ndio mtamjua Samia ni nani na ni kitu gani na anataka afanye nini.
Ah, mimi ndio ni malikia. Kumbe mapenzi ya kuchanganya shogangu. Ndio kwanza unaenda kufa mazima.
Sina haja kuongea zaidi ya hiyo.
Hey.
Kwa sasa jipangeni kwa hili. Labda si niko Samia binti Malika.
Wai bibie. Huyo huna lolote mkwala tu. Ndio kwanza kakaangu ndo tayari kwa heri.
Dada vipi?
Safi kakangu.
Nasikia mmeongea na Samia. Nasikia mambo, nadhani mambo yashakuwa bien.
Kuhusu ile la alile Sabra.
Ile Sabra.
Oh, kwanza ndio kwanza nikupe.
Hiyo habari kweli. Aha, imeendekaje?
Samia nimeongea naye. Lakini ameniambia kuhusu hilo jambo la usijali, atalifanyia kazi. Yaani wajisikie tu uhuru kakangu.
Naam.
Kile kitu kitakuwa sawa.
Maanake yani amekubali.
Yaani sio kakubali kwa sababu hajazungumza naye.
Wewe mshazungumza wewe.
Ameniambia ya kwamba wala tusijali kuhusu hilo jambo, kwake halina tatizo. Leo ndo ananipa majibu. Unajua ile shoga yangu. Tena muda mrefu. Ule historia yangu.
Ah, hapo safi. Maana yake sasa kile kinabakia hapa ni mie tu.
Kakangu wewe tena. Mbona mimi naona kama kila kitu ushakimaliza?
Ni mie tu juu eti ni kile kitu sawa.
Kila kitu kiko sawa.
Ndio maana sana kwambia na mimi njoo muda wangu sasa kufanya mambo. Si vile? Tena hapo itabidi na wewe unisaidie.
Sawa? Mimi amekuja Samia, nimemwambia A to Z.
Naam.
Kwanza kaka alivyofurahia.
Usiniambie.
Hey. Yaani mpaka kaniambia hadi na sare ya mimi na yeye.
Nasikia ewa mtakuwa mmewaka.
Yaani kaka hiyo siku.
Hapo sasa.
Kwanza kuna fashion zangu umeniletea, kwanza ndio naziandaa kwa ajili ya sherehe yetu. Yaani alivyokuwa mcharuko kama mimi aliniambia yani tutafanya vitu special kwa ajili yako.
Ile sasa ndio alikuwa ananitia woga. Kama ni sasa mshaongea vizuri hapo safi sana.
Yaani kuhusu ule kaka.
Maana yake sasa unajua. Njoo nakupenda, si unajua?
Kaka.
Leo jiandae, leo nitakutoa out.
Wewe! Kaka unasema?
Unashangaa, leo nitakutoa out.
Hey. Nilikuwa nimemiss kakangu. Tunaenda wapi? Kaka kuna sehemu, usikie.
Wakati tunataka wewe tu
Yaani kuna sehemu, yaani hiyo sehemu kaka naipenda, afu nilikuwa nimeimisi, ukija unipeleke.
Wewe ni wewe tu. Wewe ushakwambia wewe jitayarishe popote tunataka tunaenda. Si vile?
Kweli? Ah! Wewe tena kaka zangu.
Tuache.
Hey.
Wewe dada unacheza sana wewe.
Najivunia kuwa na wewe kakaangu.
Yeah, hatari.
Kumekucha. Laiti angejua mziki niliokuwa nao hapa mimi. Ah! Hey. Na nilivyotishiwa maisha mimi na Samia. Haki ya Mungu. Lakini mimi si mjanja. Najua jinsi nitavirekebisha.
Analia huzuni.